Yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu, nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe, usiniache nipotee. Msaada wangu ni katika Mungu, usiniache nipotee.
Yote yatapita.
Chomoza, a hub of hope.
Miaka 6 iliyopita nilikuwa kabla sijaokoka. Huu ni ushuhuda wangu na huu sio muda wa ushuhuda, lakini nimesema niseme.
Sema.
Kabla sijaokoka nilikuwa ni mlevi. Nilikuwa ni mlevi sana. Katika udogo wangu unaoniona nilikuwa ni mlevi sana. Pamoja na kuwa nilipata neema ya kusoma vizuri na kuwajipata kazi serikalini, lakini nilikuwa ni mlevi. Yesu akaniokoa. Haleluya. Yesu akanisafisha. Nikiwa kwenye ulevi, yuko mwimbaji wa nyimbo za Injili mlokole. Kipindi hicho nawaita watu waliokoka ni walokole. Nikawa nikirudi nyumbani, nitaweka nyimbo za mwimbaji anatoka nchi ya Kongo, anaitwa Koffi Olomide, na alafu nyimbo nyingine nitaweka ya huyo mwimbaji. Nachukua CD naweka ya huyo mwimbaji. Nasikiliza anaimba neno lako sijui ni taa ya miguu yangu, sijui tumekuja kwa Yesu, sijui damu ya Yesu. Vinaniingia kidogo, baadaye nazima. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Mungu akikuhitaji haijalishi ukoje, atakupata tu.
Oh yes.
Nikawa nampenda na huku sina Yesu. Kwa hiyo nitaweka nyimbo za Koffi Olomide, nitacheza kikongomani sana, kumbe ilikuwa ni unabii kwa sababu mimi nitaenda kuolewa kwenye hiyo nchi. Haleluya!
Amen.
Sasa Yesu akaniokoa, akanipaka mafuta kama mtumishi kwenye eneo la kinabii. Huyo mwimbaji akaja kwenye huduma nilikokuwa na hudumu. Nilimwambia, wewe, yawezekana Mungu alikuwa anakutumia ili na mimi siku nikisikiza nyimbo zake sinywi bia, hiyo siku sitakunywa bia. Haleluya! Lakini Mungu kwa sababu ni mwaminifu, nasema ni mwaminifu hata kwako. Nikaja kukutana naye nikiwa mtumishi, nikamshuhudia, akanipenda. Oh, wakati wote saa yoyote nikimhitaji huwa anasema ndio kwa Bwana. Naye si mwingine anaitwa Upendo Nkone. Haleluya! Na leo kwa sababu huyo ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mnyenyekevu, nikamwambia mimi naomba tu, nimekumisi nikuone. Akasema nitakuja.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni neema ya ajabu.
Ndio.
Aimbe nikiwa sina Yesu, alafu aje aimbe nikiwa nina Yesu, tena nimemuovertake Yesu.
Yeah.
Hebu vigelegele nisikie ninapoimba.
Retotakateto's.
Ni mtumishi wa Mungu kwenye eneo la uimbaji.
Oh yes. Oh yes.
Usidharau karama yako, maana utajua Bwana atakutumia kwa viwango gani.
Yes. Oh yes.
Ni mwimbaji wa kimataifa, lakini ameshuka na kuja kwenye madhabahu hii.
Ndio. Oh yes.
Karibu sana mtumishi wa Mungu. Nakupenda. Mpe Yesu utukufu.
Ninazo sababu zote za kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Siku ya leo nilipanga kuwa madhabahu zingine kabisa, lakini kwa mapenzi ya Mungu alipanga niwe hapa. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki yangu Nabii Olivia. Kwa kweli na mimi nakupenda. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wako. Nikiwaangalia naona umbali mliotoka. Mbali sana. Ni mbali tumetoka. Mbali tumefika.
Jiwe langu. Ninayo furaha sana siku ya leo. Hawa ni rafiki zangu. Hata nimekuwa nikikutana na mume wako huko kwenye huduma, matamasha na nini, amealikwa, nikimuona nakuwa nimekuona wewe. Naona utukufu wa Mungu. Haleluya. Na mimi Mungu alinisaidia, unafiki sina. Kama ni nyekundu nakwambia tu hii ni nyekundu. Inawezekana ukanichukia baadaye, lakini nakwambia tu hii ni nyekundu. Hii sio blue, hii ni nyekundu. Amen. Dada Lucy yuko pale ananijua, ni mwimbaji anajua. Hata waimbaji wengine wamekuwa sio marafiki zangu tena, kwa sababu nikisema hii njia unayoiendea haifai. Ukiamua unaweza kunipenda, usipopenda basi acha, kwa sababu safari yetu ni ya mbinguni. Lazima nikuambie ukweli. Kwa hiyo nimepoteza marafiki wengine, wameenda, it's okay, wameenda, nimebaki na Yesu. Haleluya. Kwa sababu nakwambia ukweli. Amen. Rais wetu aliyelala anasema lazima niseme ukweli. Kwa hiyo kusema kweli ni kwa mtoto wa Mungu, lazima useme kweli. Amen. Kwa hiyo nawapenda watumishi wa Mungu, upendo wa dhati kabisa, na hawa ni watumishi wa Mungu wa kweli. Amen. Hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo muwatunze, muwafanye waendelee kuonekana nadhifu, wapendeze. Amen. Wengine baraka zenu zimeandaliwa kwa sababu ya kuangalia watumishi wa Mungu. Unapowajali ndipo na mambo yako yanafanya nini? Yanaenda. Amen. Nina furaha sana kuwaona. Yaani nasikia tu kuongea, nasikia kutabiri, nasikia kuomba, nasikia haleluya. Kuanzisha huduma hii haikuwa rahisi. Vijembe na vita na kila kitu vimepita, maumivu makali na vitu vingi, mambo mengi mazito. Hata mtumishi wa Mungu ananionyesha madhabahu walioanza nayo, wameanza kwa tabu, wamepigwa vita, wameongelewa vibaya. Hey! Haikutegemea kama itaonekana kitu kama cha namna hii. Hizi madhabahu zilikuwa zinajulikana ni za watu fulani fulani, watu fulani fulani wenye nazo, lakini kumbe Mungu wetu si dhalimu, Mungu wetu si dhaifu. Amefanya na kwao, amefanya na kwao, ametenda Bwana. Vigelegele kwa Yesu.
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi mimi? Nitakiinua kinywa changu nilitaje jina lako, na nguvu zangu bila wewe si kitu. Msaada wangu ni katika wewe,